Na mpenzi mtazamaji, nashukuru tena kwa nafasi hii ambayo tumepata. Kadiri nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali ni kwamba ni wakati wa kipekee siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, ambapo tunaangazia afya yetu ikiwa ni jukumu letu, na tukiwa na afya tunapata fursa nzuri ya kufanya kazi, hata kupata nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu na kufanya shughuli zote kama wanadamu inavyohitajika. Na ndio sababu basi tunatilia maanani swala la afya, na tumepata fursa hii ambao tumejaliwa na runinga ya Capuchin ili kuweza kuangazia kwa undani kuhusiana na afya yetu. Na siku ya leo tumeweza kubahatika kuwa na wageni kwenye studio ambapo tunaweza kuangazia masuala mbalimbali kuhusiana na afya yetu. Mada kuu siku ya leo ikiwa ni maisha baada ya kile ambacho tunaita amputation na rehabilitation, ambapo watatuambia katika lugha ya Kimombo hiyo, Kiswahili labda tutaelewa mambo yale vipi. Tulisema kwamba haujafa haujaumbwa, na basi vile ambavyo msemo huu unavyosema, tunavyoendelea kuishi kwenye familia tuko na aina mbalimbali ya mambo ambayo tunayapitia. Kwa hivyo na kukaribisha kwamba pembezoni mwa maisha ambapo leo tunazungumzia mada nyeti na kuweza jambo ambalo linaguza moyo, maisha baada ya kukatwa kiungo pamoja na mchakato wa ukarabati au rehabilitation wanavyoishi. Je, maisha huendelea vipi baada ya kuweza kupoteza mguu au mkono au kiungo, na ni namna gani teknolojia ya kisasa inasaidia mgonjwa kurejea katika maisha yake ya kawaida? Niko hapa pamoja na wataalamu wa teknolojia ya viungo bandia, tunavyosema hivi, yaani orthopedic technologist, ambapo wanaweza kuzungumzia masuala mengi, watuelezee kwa undani zaidi kuhusu mchakato huu, changamoto na matumaini yanayoweza kuwapata wale ambao wanahusika katika mambo haya. Karibu sana wageni wangu. Labda tuanze hapa, utufahamishe jina lako na wajibu wako ama kazi, taaluma yako na unapofanya kazi.
Asante sana Geoffrey. Jina langu ni Zebeleo Nyabuto. Kwa I'm an orthopedic technologist by professional. Nimekuwa kwa hii field kwa muda wa miaka 7 kwa sasa. Naweza kushughulika na kazi ya kupandika viungo bandia vya mwili, haswa kwa wale wenye wamekatwa miguu kupitia kwa njia mbalimbali, aidha magonjwa ama ajali. Yeah.
Karibu sana daktari, nawe pia tuambie jina lako na pia una uhusiano upi na swala hili ambalo tunalizungumzia kwa sasa.
Asante sana Geoffrey kwa hii nafasi ya sisi kuja mahali hapa ili tuweze kuelimisha wenzetu na kuwapea wosia labda kwa njia moja au nyingine kulingana na mtu kukatwa kiungo moja cha mwili ama kiungo chochote cha mwili, physical disability, tunaita physical disability. Lakini kabla hatujafika hapo, kwa majina naitwa Convas Bundi, mzaliwa wa kaunti ya Nyamira, lakini kwa sasa naishi kaunti ya Nairobi, ndio tunafanyia kazi. Mimi pia ni orthopedic technologist, ama kwa njia nyingine unaweza sema prosthetist ama orthotist. Hawa ni watu ambao wanashughulika na viungo mbadala. Mtu akiweza kupoteza kiungo moja cha mwili ama kingine, tunaweza kumtengenezea mbadala yenye inaweza fanya kazi kama hiki kingine ambacho amepoteza. Yes.
Na kufikia hapo basi ningetaka kuelewa zaidi kwamba tunawezaje kuelewa ni nini maana ya kukatwa na ni nini kile ambacho kinapelekea hali kama hii kutokea katika maisha ya mwanadamu. Na je, kuna magonjwa halisi ambayo yanachangia hali kama ile kutokea?
Okay, asante sana mara nyingine kwa nafasi. Nikianza na hilo swali kwa kulijibu, kukatwa ama amputation ni mchakato wa kitabibu wa kuondolewa kwa sehemu ya mwili, sehemu ama kiungo cha mwili. Haswa inakuanga mara mingi ni mikono na miguu. Hii inatokea kutokana kwa magonjwa mbalimbali Kama vile kisukari, na pia kuna ajali za barabarani zimekuwa mingi siku hizi. Kwa magonjwa kama kisukari, mtu akiwa na kidonda, unapata hii kidonda inachukua muda mrefu sana kupona, mpaka inafika mahali haiwezi ikatibika. Hatua ingine yenye inachukuliwa kusaidia maisha ya huyu binadamu ni kuona kile kiungo, kile kidonda, maybe tuseme kimesambaa, kitu kama sumu imesambaa kwa mwili. Kumsaidia maisha ya huyu, lazima uamuzi ifanyike ya kukitoa kile kiungo chenye kimekuwa kwa hali mbaya, ili kumsaidia maisha yake, ili aweze pia kupata nafasi ingine ya kuishi. Lakini baada ya kimetolewa, sio mwisho wa huyu mtu kuishi. Kuna maisha ingine baada ya hii yenye sasa tunaenda kuyafulia njuka mambo haya na zile hatua zenye tutakapochukua mpaka huyu mtu arudi kile kikawaida vile alikuwa nyuma, hii mguu ifanye nini, itolewe ama mkono itolewe. Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba japo mtu ametolewa kiungo hiki, bado anaweza, kuna vile utaratibu ambao mnafuata huo mchakato umesema kwamba hadi aweze kurejea hali yake ya kawaida, kufanya shughuli zake kama kawaida, kana kwamba hakuweza kutolewa kile kiungo ama Convas.
Asante sana tena kwa nafasi. Kuna njia tofauti tofauti. Mtu kwa kimombo ama kwa Kiswahili ingine tunasema vile ulianza hapo mwanzo kusema hatujafa hatujaumbika, kumaanisha kwamba kila siku Mungu anaweza amua kutumba njia yoyote yenye anaweza kutaka, na kutumba njia yoyote anaweza kuwa anataka yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa maisha yetu na yeye ndiye ametupea hii uhai. Tunasema yeye ndiye alitumold into the shape that we are, kumaanisha kwamba anaweza kututengeneza njia yoyote yenye anaweza kututengeneza kwa siku. So kuangalia njia tofauti tofauti za hao watu kusaidika. For example, mtu amepata hii shida, for example vile mwenzangu ameeleza, amepatwa na sukari. Tunajua kwa sahihi the njia mingi ambazo zinafanya watu kukatwa miguu ama watu wengi kupoteza viungo za mwili, moja yao ni sukari. Na sukari imekuwa at a higher rate tukiangalia kwa hali vile iko sahihi. Shida ingine yenye inasababisha mtu kukatwa mguu vile mwenzangu amesema ni ajali za barabarani. Kuangalia kwa hizi siku za hivi karibuni ajali zimekuwa mingi. Na tukiangalia most of them zinasababishwa na pikipiki. Watu wa pikipiki ndio most of them wenye wanapatwa na hizi mashida. So wakipatwa na hizi mashida, mtu for example tuseme amekatwa mguu, amekatwa mkono, huwa tunawaambia hiyo sio mwisho wa maisha. Na kwa sababu hii si mwisho wa maisha, sasa ni kwanza ile process ya kuweza kupata hii mguu. Na njia process moja wapo ya kuanza kupata hii mguu, lazima mtu kwanza aonekane na daktari after labda ameshatoka hospitali, ameonekana na orthopedic surgeon, amefanyiwa hiyo upasuaji, hiyo kiungo imetolewa. Sasa ni njia ingine sasa ya kuanza kuprocess kupata hii mguu. Na uzuri ni kwamba kuna different types za hizi miguu kulingana na ile level yenye mtu amekatwa ile mguu.
Sasa ningetaka tuanze kuangalia kwamba hivi vifaa ama kule kuweka kupandika viungo hivi pandia kwa mwili wa mtu huanza lini? Hii ukarabati unaanza lini? Na ni viungo vipi ama ni vitu vipi vile ambavyo vinatumika teknolojia kuhakikisha kwamba huyu sasa ameingia kwenye huo mchakato wa kuweza kutumia vile viungo pandia?
Asante tena kwa hilo swali. Mtu kuanza kutengenezewa mguu inaanza hata kabla hajakatwa ile mguu, so that anakuwa prepared psychologically, kwa sababu kuna wale watasema mimi kama ni hivyo labda Mungu aliamua nikue hivyo, lakini lazima kwanza umuelezee yule mgonjwa kama amekuja pale hospitali, kwa sababu huwa tuna work close na orthopedic surgeons. So lazima yule mgonjwa umuelezee, umuonyeshe picha, umwambie hiki ndio kifaa utaweza kupata hapo baadaye na kitakusaidia hivi na hivi. So inakuwa ya muhimu sana kuanzisha huu mgonjwa hata kama baada hajakatwa ile mguu, kwa sababu kuna ile phase tunaita acceptance phase. Yeye mwenyewe akubali kwamba nimekatwa hii mguu, what next? Ikianzia hapo sasa, kama ameshakubali kukatwa, sasa process inaanzia hapo ingine.
Kwa sababu lazima, kama for example tumesema amekatwa chini ya goti ama kwa katikati ya goti, juu ya goti, hapa kwa hip, kuna njia tofauti tofauti za kuprepare hiyo mguu. At least inachukua kama 6 months kwa mtu mkubwa, na kwa mtoto inaweza chukua muda kidogo kwa huyu mtoto kupona kucompare in comparison na mtu mkubwa, kwa sababu mtu mkubwa unapata mifupa ishakomaa, lakini kwa mtoto inachukua muda mfupi huyu mtoto kupona, around 3 months, 3 to 5 months. So ikifika kama ni mtu mkubwa akishapona in that 6 months, process inaanza, na process ni kuanza kuprepare ile mguu for hii mguu mbadala.
Gani muhimu ambavyo vinatumika katika kutengeneza ama kutengeneza hizi vyombo, viungo na kumpandikiza kwa mtu kiteknolojia kwa sasa?
Teknolojia, kwanza kabisa before uprescribe, yani upeane vile mguu inastahili kukua, yule patient ama yule mgonjwa unamfanyia kitu tunaita assessment. Kutokana na assessment, hapo ndipo utaona ni vifaa gani unahitaji. Baada ya ukiendelea na ile assessment, unaangalia hii mguu yenye imekatwa yenye iliyobaki tunaita stump, kama imepona, na kama imepona unaitayarisha ndiposa ukuje kuiwekea hii mguu ingine mbadala. Vifaa zinakuja kulingana na one, unaangalia miaka ya huyu mgonjwa. Kitu ya pili unaangalia environment, yani mahali kwenye huyu mgonjwa ametoka. Na kitu ya tatu unaangalia the activity yenye anafanya ile ya kila siku.
Yenye anafanya.
Ukiangalia hizi vitu tatu zinakupatia the way forward kwa zile vifaa zenye unaenda kuchagua kutengeneza hii mguu. Miguu iko aina tofauti tofauti vile mwenzangu amesema. Kuna yenye imekatwa chini ya goti, katikati ya goti, juu ya goti na hapa juu kwa hip. Kulingana pia na age, occupation, pia cost wise, yani miguu inakuanga bei ghali. Hiyo ndio kitu ingine ya muhimu unastahili kuangalia.
Kwa hivyo pia unaangalia hata financial status ya mgonjwa.
Cost, yes, financial status ya mgonjwa.
Aha. Na sasa ni kila mgonjwa ambaye amekatwa aidha mguu ama mkono anaweza kuwekewa kiungo hichi, ama kuna wale unasema haiwezekani?
Yeah. Sio kila mgonjwa mwenye anahitaji kuwekewa hiki kifaa ama hii mguu bandia ama kiungo mbadala. Kulingana na hii assessment yenye umefanya, pia unaangalia miaka. Kuna yule mwenye unaangalia, kuna kitu tukifanyanga assessment, tuna assessingi kama mgonjwa amekuja na anasukumwa na wheelchair tangu akatwe, tuseme amemaliza miezi kama 6 hajawahi amka kutoka kwa hiyo wheelchair. Kuna uwezekano ukimpatia hiyo mguu hataenda kutumia hii mguu kwa sababu hajawahi hata kusimama na crutches ama na walking frame aweze kutembea. Kuna kitu tunaita muscle power. Ukiangalia muscle power na kitu kingine tunaita K levels, hizi vitu mbili zina kuguide, zina kudirect kama huyu anahitaji na hahitaji. Lakini si kila mgonjwa mwenye anakuja amepoteza kiungo cha mwili anahitaji. Kuna wale wenye wanahitaji ile, okay, tunasemanga ile kuongeleshwa ili mtu akubali kuishi na ile hali yenye ako nayo. Na kuna wale wenye wanapata mtu sema alikuwa ni breadwinner kwa hiyo family, lazima apate kiungo ingine imsaidie kurudi kwenda kazi ya arudi kwa ile hali yenye alikuwa before akatwe, ndio aweze kuprovide kwa hii family.
Kwenda kazi ndio apate. Na sasa utaratibu gani ambao mnafuata hapa kuhakikisha kwamba mgonjwa ambaye amekubali ndio, lakini kitambo mazoea ya kutumia kile kiungo, je, kuna utaratibu wote ambao mnafuata katika hali ya kiteknolojia ama katika hali ya matibabu haya? Je, kuna lolote ambalo mnafanya kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba mgonjwa atazoea kiungo kile kukitumia, ama wakati mwingine kitakuwa vigumu kukitumia hata kama amekikubali?
Kwanza kabisa, mgonjwa amekuja, kitu ya kwanza unamprepare psychologically. Tuseme huyu mgonjwa wetu ako prepared psychologically. Mnaongea na yeye, unamuelezea tuko na baada ya kumfanyia ile assessment, unamuelezea zile types, zile varieties zenye uko nazo za miguu, kwa sababu miguu huwa inavary kulingana na pay na pia kulingana na ile ugonjwa. Mwenye amekatwa mguu kulingana na saratani, Si kama mwenye amekatwa kulingana na sukari, si kama mwenye amekatwa kulingana na ajali ya barabarani. Ukimwelekeza hizo miguu varieties, then unamuonyesha kama iko, unamuonyesha. Itaweza kuwa iko physically ama iko kwa picha. Akishakubali na unaangalia mguu kama iko tayari kupimwa ama kutayarishiwa hiyo mguu ingine. Kama mguu haijakuwa tayari, kuna process tunaita stump wrapping ama stump bandaging. Tunaanza na hapo. Sababu ya kufanya hiyo stump bandaging ama wrapping ni kutayarisha hii mguu yenye iliyobaki baada ya kukatwa. Kuna ile shape yenye huwa tunahitaji, ndio nikienda kumvalisha ama kumfit hiyo mguu isiwe iko na shida ama iko discomfort wakati anatembea. Akishakubali na mguu iko sawa, ni kumpima. Umefanya hiyo assessment yote, muscle power, kila kitu umeangalia, ni kumpima. Kuna ile kitu tunaita negative cast. Huwa tunatumia hii bandage, hii plaster bandage. Wakati mtu amefunjika, kuna hii plaster yenye anafungwa. Hiyo ndio huwa tunatumia kuchukua hiyo kipimo. Tukishachukua hiyo kipimo, tunaenda tunafanya kitu tunaita modification. Tukimaliza modification, tunatengeneza kitu tunaita socket sasa hapo. After modification, then inaenda kwa process nyingine tunaita thermoforming and thermosetting. Here huwa tuna mix, tunachanganya chemical fulani inasaidia kutengeneza ile socket. Socket ni kwenye hii mguu yenye iliyobaki inaingia ndani. Ukitengeneza socket, kuna hizi vifaa zingine, hizi components zingine zenye wakati mwingi huwa tunachukua nje ya nchi, kwa sababu hapa nchini hapa Kenya hatuna ile factory yenye itaweza tengeneza hizi vyuma na ile tunaita search fit na joint, hii joint mbadala. Kama tungekuwa nayo ingekuwa rahisi, hata mtu mwenye ako mashinani ingekuwa ni rahisi hata yeye ku access hizi services. Sasa unapata ikishakuwa hivyo tunafanya kitu tunaitwa alignment. Ukialign unakuja unavalisha mgonjwa, tunaita static alignment, unaangalia urefu, unaangalia kama iko comfortable. Ukitoka hapo unamuingiza, kuna chuma zinaitwa parallel bars, unamsimamisha hapo, unajaribu kumuonyesha vile anastahili kukanyaga. Ukimuonyesha hivyo unamtoa nje. Akianza kutembea sasa, kuna zile vitu unaangalia tunaita gait deviations. Vile anatembea unarekebisha, unarekebisha, mwishowe unamdischarge, atakuja kushika na aswae.
Atashika, atazoea. Asante sana kwa maelezo hayo Bwana Zeberio.
Karibu sana.
Ningependa kurejea kwake Converse, uweze kutuelezea kidogo kwamba kwa mtazamo wako jamii ambayo inaishi na hao watu wenye ulemavu ama wamejipata katika ile hali, je, ni kwamba wamelichukulia jambo hilo kwa njia mtazamo chanya na kuwasaidia kutoa msaada kwao sana, na iwapo si, je, ushauri wako ni upi kwa hao jamii ambao wanaishi na wagonjwa walio na hali kama hiyo?
Asante sana tena kwa nafasi. Tukiangalia katika jamii, tukiangalia mambo na disability katika jamii, vile mwenzangu amesema, kuna msemo huwa inasema disability goes hand in hand with poverty sometimes, kwa sababu unapata yule mtu ambaye labda alikuwa breadwinner kwa familia, amepata accident, tuseme ya pikipiki, amepoteza mguu moja ama mkono, na yeye ndiye alikuwa breadwinner kwa familia. So unapata maisha inarudi to poverty levels. Inaanza kurudi nyuma. Huyu mtu kuna vitu hawezi fanya zile ambazo zenye angefanya. So mtazamo wangu kwa jamii ni kwamba kitu ya kwanza ni mtu kama huyu akipata shida, hata sisi huwa tunatembea kwa barabara, sometimes unapatana na mtu anakwambia, ila ni vile tu huwezi jua ni nani anasema ukweli. Unapatana na mtu wenyewe amekatwa mguu, anakwambia mimi nachangisha pesa ili niweze kupata nini? Kupata hii mguu mbadala, ama nipate hii kiungo iweze kunisaidia kufanya hivi na hivi. So unapata watu kama hao, mtu akipata shida kama hii anatengwa. Kitu ya kwanza ni kutengwa kwa familia. Kitu ya pili, bado stigma haijaisha kwa jamii. Stigma bado iko, unapata watu wanaanza kusema kulingana na vile uko. Wanasema enda kwa nani, yule alikatwa mguu, enda kwa huyu fulani, lakini hawezi msema kulingana na vile alikuwa hapo awali. So mtazamo wangu kwa jamii ni kwamba watu kama hao wakipata shida, sisi pia we are candidates of disability anytime.
Ni vile tu sometimes hatujui inaweza kutokea wapi na inaweza kufanyika wapi. Ni vile tu tunaomba Mungu kila siku atupe neema na atujalie tuweze kuishi maisha vile anastahili sisi tuishi. So watu kama hao wakipata shida tusiwatenge, kitu ya kwanza. Tukiwatenga au huyu mtu labda utapata ameenda amejazwa na mawazo, aanze kufikiria njia ambazo njia ni mbaya za kujitoa uhai. Kuna cases tuko nazo, unapata mtu anapata hiyo shida, anasema bibi yake kama alikuwa na bibi ametoroka, kama watoto anasema hey, huyu atakuwa anatutegemea sana. So bado kuna hiyo stigma na hiyo watu wanaona ni kama utakuwa mzigo. Njia moja ya kuwaonyesha kwa bado wanastahili kwa familia ni kuwaonyesha ile upendo. Kitu ya kwanza. Tukiwaonyesha upendo, ukionyesha huyu mtu upendo hata kama ako na shida, kesha ataona watu wananipenda sana, acha hata nijitoe niende nifanye kitu fulani hata nipate, ama hata ni hela ya kupata hizi vitu ndogo ndogo. Kitu ya pili ni stigma iweze kuisha. Stigma ikisha katika jamii, tukikuja pamoja sisi wote pia, mtu kama huyo akipata shida watu wanakuja pamoja, wanahakikisha huyu mtu amepata usaidizi, itamsaidia. Kitu ya tatu ni tuache kuwahurumia. Hao watu hawataki huruma, wanataka upendo. Na upendo ikikua, hizi vitu zingine zote zinarekebika.
Ningependa ni kwa sababu ya muda ambao unatupana sana, tuweze kuchukua tuangalie swala la mwisho kwamba umesema kuna mashine zenye hatuna kama taifa, yaani taifa nzima hatuna mashine zinaweza kusaidia wale wagonjwa kupata huduma wanaohitaji. Ni nini tunaweza kufanya kwa jumla, serikali pamoja na jamii, kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya wale watu wanaoishi na ulemavu wa aina hii, na vile vile ujumbe wako wa mwisho kwa wote ambao wanatutazama hivi sasa,
Kwa kujibu hilo swali, kitu yenye serikali itaweza ni kuongeza hizi vituo za afya huko mashinani, haswa huko mashinani kwenye watu, mtu hawezi toka huko nyumbani mashinani huko akuje Nairobi kutafuta hii mguu. Ikiongezwa pale itakuwa ni rahisi, njia moja rahisi ya pia watu kujua kwa in case of anything, accident ikifanyika, mtu apoteze mguu wake ataenda pale. Kitu ingine ni kama serikali itaweza anzisha tuseme factory ya kutengeneza hizi components especially za hawa watu wenye wanahitaji miguu bandia ama miguu mbadala hapa Kenya, itapunguza ile gharama ya mtu binafsi mwenye amehusika na ajali ama amekatwa mguu kwa njia moja ama nyingine kununua hii mguu na kuafford. Unapata tukitoa vitu nje kukuja kutengeneza hapa Kenya, tunatengeneza tu socket pekee. Vitu zingine huwa tunafanya alignment na tunauzia mgonjwa. Unapata inakuwa bei ghali.
labda kwa sekunde 10 tu.
Asante sana. Vile mwenzangu amesema, labda kwa kuongezea, kitu ya kwanza ni tunashukuru serikali imefanya at least kuna there is hope for people with disability. Vile tunaongea hivi, at least tunaona kuna mwangaza mbele, kwa sababu mtu ako yu pale nyumbani mashinani hawezi kujiongelelea. Hiyo ni kitu ya kwanza. Sisi mahali tulipo hapa, sisi ndio tunaweza kuwasaidia kukua their voice. So sisi kwa mtazamo wangu ni serikali iingilie bado kati. Kuna hizi vitu ambazo zinafanywa importation, for example hizo components waweze, kama kuna njia wanaweza ziweka zikuwe tax free, kwa sababu hizi ni vitu zinasaidia mtu kumrudisha ile maisha yake ya awali vile alikuwa, zitaweza kusaidia sana. Na pia mafunzo kwa jamii. Tumesema watu ambao wamepata hii shida hawataki kuhurumiwa, hata kama kuna kukua na ile huruma, lakini wanataka upendo. Na hiyo upendo ni kutrain watu, for example our community social workers, mambo na disability, ili waweze kukua among the people wenye wataweza kusaidia hawa watu. Wakiwaona mahali fulani wanajua mahali pa kuwaelekeza, na kujenga pia vituo zaidi za kuweza kutengeneza hizi miguu, na pia kuhakikisha kwamba kuna enough staff wa kuweza kufanya hii viungo mbadala na labda na njia zingine tofauti tofauti. Asante.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, umekuwa ukisikiza ushauri kutoka kwa hawa madaktari walio na wataalamu wa kiteknolojia kuweza kuangazia masuala ya kuweza kutia viungo bandia kwa wale wote ambao Ni walemavu kwa njia moja au nyingine. Basi na pia ni taarifa ambazo tunaangazia karibu kila juma kuhusiana na wale wahitaji ama watu wanaoishi na ulemavu. Hata siku ya leo uliona kwamba tuliangazia swala hilo wakiwa wanasherehekea siku ya kipekee ya kina baba ulimwenguni. Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba huku ulimwengu ukiadhimisha siku kuu ya wa mtoto Mwafrika, siku ambayo inamkumbusha iliyo na dhamana ya watoto na haki yao haswa kwa mchakato wanazozipitia ama changamoto ambazo wanapitia kila wakati. Kutokea eneo la Huri Hills, kaunti ya Marsabit, shirika moja linalomilikiwa na mwanahabari wa runinga hii ya Capuchin RB Bonaya ameweza kuiadhimisha siku hiyo kuu kwa kuweza kuwapa msaada watoto kutoka familia ambazo hazijiwezi. Hebu tutazame.
Nalia machozi, uchungu mwingi moyoni, na kinda sinyamazi, natangaza hadharani, sina haja ya kubarizi, swala hili lani hudi, kinda wetu anadonda, pamoja twape.
Makinda yakiwa za punda, kazi kuzidi umri, sawa tu wa kutenda, jambo hili zusha shaka. Si ajabu tuziponda, maisha yakawa hatari. Kinda wetu anadonda, pamoja tu.
Kila sipepesha ziko, si kama zitavunjika. Nguvu zake ni ndogo, haifai kutingizika. Maisha yake siwe gogo, ni bila kuteseka. Kinda.
Na kwingineko, jaji mkuu mstaafu David Maraga amekashifu vikali vitendo mbalimbali vya unyanyasaji na ukatili vikiwemo mauaji ya kiholela na polisi, huku akisema iwapo serikali haitakomesha na kuchukua hatua kwa wahusika, wananchi wenyewe watachukua nafasi ya kikatiba kuweza kuwachukulia hatua ya kuwashtaki. Hebu tusikize ujumbe wake.
So given what has just happened in the last 1 week, we want to say that there are few things that we need to do as citizens and as people who love this country. It is now evident that the Director of Criminal Investigations, the Inspector General himself of the National Police Service, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Lagat, are among and many other leaders blatantly lied on oath on the brutal killing of Albert Ojwang. That contradicts quite a number of the statements that came from the police service. We were being told that Ojwang hit his head against the wall, implying that he actually committed suicide, which is not true. President Ruto himself made a statement which was callous and very, very disrespectful to the people who, or to the family of Ojwang. And it was intended to avoid taking responsibility for the kidnapping, the killings, and what has happened in the past few years. I mean, few months. The back of the Kenyans have been hurt, but they are rising. Their right to peaceful assembly, to demonstrate, and to petition authority is legally supported by Article 37 of the Constitution. We stand with the other Kenyans in this liberation and demand that the leadership of the National Police Service and all those implicated take responsibility for their actions. Towards this end, I want to outline Three major points that we are pointing to. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Langat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him prosecuted. Integrity demands that this cannot continue. This kind of impunity cannot.
Na mnachukua nafasi hii kukushukuru mpenzi mtazamaji wa runinga ya Capuchin kwa kuweza kufuatilia taarifa zetu na mazungumzo ya kipekee kuhusiana na matibabu na maisha baada ya kuweza kupoteza kiungo cha mwili. Kwa mengi zaidi, basi unaweza wasiliana nasi katika runinga ya Capuchin kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kujifahamisha mengi zaidi. Na kufikia hapo basi tunahitimisha taarifa zetu mtazamo wa Katoliki. Jina langu ni Geoffrey Omare na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Samuel Wainaina, na kutakia usiku mtulivu.